Wakati mwingine mapenzi yanaweza kakupeleka mbio sana. Hebu niangalie Maribeli leo hii. Mea amekuwa kuniliza, amegeuka machozi katika maisha yangu. Ameamua kunichanganya na wanawake. Tena anawaambia hajaoa. Ina maana haoni thamani yangu. Ina maana hata kunipenda hanipendi. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unafikiri kwamba unapendwa, lakini kumbe kweli moyo wa mtu ni kichaka na una siri nyingi. Mwana, mimi na wewe hatusikilizani. Ni kweli nilifanya mambo maovu na mabaya sana katika maisha yako pindi ulipokuwa nyumbani kwangu, lakini naomba unisikilize japo kwa hili. Leo makubwa. Wewe leo unaongea kama binadamu. Ah, shangazi, sijakuzoea hivyo shangazi tajiri, mapesa mapesa, shangazi mwenyewe, yani mwenye mapesa yake ambayo yanarukaruka huko mjini. Nikusaidie nini shangazi yangu tajiri, Zimba mwenyewe, tajiri wa ukoo. Tafadhali Moana, usinikejeli. Najua kwamba sistahili wema wako wala sistahili kitu chochote kizuri kutoka kwako, kwa sababu hata mimi sikuwahi kukifanya, naelewa. Lakini tafadhali ninakuomba umsaidie ndugu yako Rian huko aliko mjini. Nasikia mambo yamekuwa mabaya, amefukuzwa, sijui ni kwa sababu gani. Mungu wangu, wamemfukuza mwanangu, na nasikia hapo alipo anatanga na njia kama ulivyoniambia. Kiukweli moyo unaniuma, unaniuma sana. Kwani ngoja nikuulize, yule baba mzee Frenki, yule alivyokuwa mpole yule, wa kuweza kumfukuza mtu? Kaka Robert mimi ninayemjua, aliyekuwa na upendo kupita kiasi, anaweza kumfukuza mtu? Ngoja nikwambie, mwambie huyo Riani ajishushe, awe na tabia nzuri. Kwa nini ameenda kumtukana baba wa watu? Wewe unawezaje kumtukana mtu ambaye anakusaidia? Unafikiri mimi sijui sababu ya yeye kufukuzwa? Hata ningekuwa mimi ningemfukuza tena usiku wa manane, ili akang'atwe na mambwa, hayo matako yakiliwa, labda atapata akili. Sielewi ni nini ambacho kilimpata mpaka akatoa hayo maneno aliyoyatoa. Lakini Moana, tunajua kwamba Rian hayuko kama nyinyi. Hayuko mtu ambaye ni jasiri kama mlivyokuwa nyinyi. Rian ni mtoto ambaye amelelewa katika mazingira mazuri. Ni mtoto ambaye amezoea kudekezwa. Sasa leo hii yuko huko mjini anatangatanga. Jamani, watamuua. Naomba umwambie Nestori akapate kumsaidia dada yake. Hata kama akitaka mimi nimlipe, nikishakaa vizuri nitamlipa. Shangazi, yani wewe unavyojua kujibaraguza, uelewi aliyetoa maneno wapi? Yule mdomo wake tu mchafu, mtoto wako. Wacha nikwambie ukweli, wewe umemlea kama yai. Yaani umemshika sijui kama kitu gani. Hivi nyinyi mngekufa hamna kitu chochote, yule mtoto mnafikiri angeweza kuishi na mtu yoyote? Yaani nyinyi yale mmeyataka, mwana kulitaka, mwana kulipata. Sasa ndo kapata alichokitaka. Nestori akapate kuhangaika na mtu mzima. Yule anakunywa mpaka konyagi, mtoto mdogo yule. Muache dunia imchape kwanza. Hapana Moana, tafadhali nisaidie. Anaweza akawa anafanya mambo yote, lakini bado yule ni mtoto, tena ni mtoto mdogo. Hajazoea shida jamani, nisaidie. Ndo atazizoea sasa hivi hizo shida. Yaani shida zitamng'ang'ania mpaka zikae mpaka kwenye meno. Zitatoka kwenye mashavu zirukie kwenye kichwa zikae kwenye pua. Alafu wewe bado unaendelea tu kumfuatilia mume wangu. Hujui kwamba mimi sasa hivi amerudi katika mikono yangu? Ulikuwa unatamani sana aweze kuondoka na sasa amerejea. Kaa mbali, achana na meseji za kumjulia hali. Wewe sio mamake mzazi wala mke wake, wala huna undugu na yeye. Nyinyi ni masuala ya kazi tu. Ikiisha swala la kazi, tafadhali muache mume wangu. Hivi bado hujiamini tu, wewe ni mke tayari. Mimi nilikuwa namjulia hali mfanyakazi mwenzangu. Pale ofisini tumezoea kuishi kwa upendo, tena tunaishi kwa upendo wa hali ya juu. Tumezoea kujuliana hali. Sasa wewe ambaye una mali lakini bado una wasiwasi, shida yako ni nini? Ni kweli yawezekana labda nilikuwa namtaka Justin, lakini najua Justin ana mke. Siwezi kuingia tu hivyo. Hebu kuwa na amani bwana. Sio kila unaponikuta mahali popote tunataka tuanze kuongelea masuala ya Justin. How? Nimesema hivi, mkiwa huko ofisini unaweza kumjulia hali vile unavyotaka, lakini anaporudi nyumbani huo ni muda wake na familia yake. Nadhani unanielewa vizuri. Na kujua wewe Miriam, kunguru ambaye asiyefugika. Na usifikiri nakwambia hivi kwa sababu sikujui, na kujua vizuri na historia yako na Justin naijua vizuri. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo unatamani Justin aweze kuwa karibu na wewe, aweze kukupenda, uweze kuachana na yule kikongwe wako. Kikongwe ulimchagua mwenyewe kwa matakwa yako. Kwa hiyo mimi sikuwa wakati unamchagua huyo babu yako, itabidi uishi naye. Justin ni wa kwangu mimi.
Kulikuwa kuna haja ya wewe kumwingiza mume wangu hapo. Unajua yule ni mtu ambaye ananiweka mjini. Anaweza akawa ni mzee lakini ananijali. Na mimi nimempenda. Sio kwamba eti kwa sababu wewe una kijana ambaye anaitwa Justin ukafikiri mimi nitatetemeka nao vijana. Najua mapenzi ya vijana na mapenzi ya wazee namna yanavyokuwa, kwa sababu na mimi nimekuwa huko kote. Huna haja ya kuwa na wasiwasi. Nimeridhika na huyo babu yangu na ananipa vitu vizuri. Mimi nina nyumba, wewe una nini? Mmepanga, si ndio? Unaona?
Nyo, mwangalie. Unatamani kama nini kuwa na kijana? Huyo mzee tu umemweka, huna mahali pa kumpeleka. Na kwa sababu anakupa 200, 300, 400, ndio maana unaweza kuvumilia. Kaa mbali na Justin. Ni wa kwangu, ni mume wangu wa ndoa. Tafuta wa kwako kama kale kababu umekachoka.
Flora, umefanya nini ndugu yangu? Manake sielewi. Jana ulitaka kumuua mdogo wako. Unawezaje kumweka mdogo wako katika hatari kiasi hicho?
Uelewe tu Ruthi, sina njia nyingine ya kuweza kumfundisha Kidawa. Kidawa amezidi. Yaani Kidawa amekuwa ni tatizo, ni changamoto. Watu hawaishi kwa amani kwa sababu ya Kidawa. Siwezi kufuga kijoka ambacho kinakuwa lije litumalize sote. Hivi unafikiri siku moja sisi tukija kuchomewa nyumba eti kwa sababu ya Kidawa, wewe unafikiri tutakaa wapi? Hapana, hatuwezi kuruhusu namna hiyo. Kidawa anajiona amekuwa mtu mzima. Wacha dunia imfunze, na ikimchoka na mimi pia nitakuwa nimemchoka na nimemfukuza.
Sasa ndugu yangu, iwapo akimuumiza, tatizo litakuja kwa nani? Si maana yake ni kwetu. Itabidi tumuuguze. Ulimuona yule mama jinsi alivyompiga Kidawa, alikuja mwekundu sana. Natumai ungemuona, labda ungemuonea huruma mdogo wako. Ni kweli anaweza akawa ni muuni aliyepitiliza, lakini inabidi kidogo basi hata tumlinde huko tunakompeleka. Jamani, watamuumiza tena, watamuumiza vibaya. Yule mama alikuwa na nguvu na makonde yake yalikuwa makubwa.
Wala hata usiwe na shaka, usijali kuhusiana na hilo. Hilo mimi nalimudu na ninaweza yote kuyafanya hayo. Nilishaongea na yule mama, nilimwambia simpige sehemu ya kumuumiza sehemu kubwa. Akuwa mwekundu ni kawaida. Kwa nini atembee na baba mtu mzima? Ulimuona huyo baba? Ni mtu mzima kupita kiasi. Ni aibu. Anatupeleka wapi? Sisi tunaonekana tuna maadili gani? Hata kama sikulelewa na wazazi wangu wote wawili, lakini bado maadili yangu ninayo.
Anti, nimekuja hapa kwa sababu najua wewe ni rafiki wa mama yangu na ni wewe pekee ambaye utaweza kunisaidia. Hivyo basi, naomba nisaidie nauli kidogo niweze kumfata mama yangu. Yuko kijiji cha Nyakabondo. Nataka niende kwa sababu kuna matatizo ambayo yametokea nyumbani. Siwezi kumwomba babangu wala kaka yangu nauli. Najua utakuwa unajiuliza, lakini kwa sasa hawanipendi kwa sababu mimi sio mtoto wa Frenki.
Mtoto, jaribu kujifunza ukweli. Uacha kuwa kama mama yako. Huko ambapo mama yako anakokupeleka, anakupeleka vibaya. Wacha nikwambie ukweli. Sina haja ya kukuficha. Mzee Frenki ninayemjua mimi ni mzee ambaye ni mstaarabu, ni mzee ambaye ana upendo na watu. Hata huyo kaka yako hawawezi tu wakawa eti wakashindwa kukupa nauli ya kwenda Nyakabondo. Na huyo mama yako unaenda kumfuatia nini? Wewe badala ya kufanya vitu vya msingi unaingilia katika ugomvi wa babako na mamako. Eh?
Kiukweli nimefukuzwa na siwezi kupewa pesa. Ni yale ambayo mama aliyafanya ndiyo yaliyonifanya mimi nifukuzwe pale nyumbani. Labda nikikwambia unaweza kunielewa. Anti, mama aliniambia kwamba baba yangu mimi ni mzee mmoja hivi anaitwa Marco. Yule mzee akawa ameacha urithi, amekufa. Akawa ameacha urithi, nikawa natakiwa nipewe urithi, lakini kabla ya urithi nilitakiwa nikapimwe DNA. Nimeenda kupimwa, nimefahamika kwamba sio baba yangu pia.
Ha? Sio baba yako? Yule mzee Michael?
Ndiyo anti.
Hebu acha kulia. Ukilia haitosaidia kitu chochote. Mimi nitakupatia hiyo nauli. Pole sana. Hebu angalia mama yako alivyokuwa mpumbavu. Badala ya kuambia ukweli, anaanza kukuzungusha huku na kule. Ina maana alienda kumbambikizia baba wa watu. Haya nayo ni makubwa jamani. Ni nani ambaye amekuruhusu kuingia huko ofisini? Nilishapiga marufuku kabisa wewe kuja katika hii ofisi. Na unalijua hilo. Ina maana wewe usikii. Ni mtu ambaye masikio yako yamekufa na macho yako kuona, kwa sababu barua unayo. Kwa nini umekuja hapa wakati sijakuita?
Bosi, bosi, maisha yangu magumu. Bosi, wakati mwingine sina pesa hata ya kula. Bosi, mama yangu mimi ni mgonjwa, nashindwa kumhudumia bosi. Bosi, ni kweli nilikosea, kweli nilivuka mpaka. Bosi, niko tayari kuweza kuomba msamaha. Nakuomba unisamehe bosi wangu, nisamehe bosi, nisamehe mama, sina mahali pa kwenda. Wakati mnapokuwa mnaelekezwa, mnapokuwa makazini, huwa mnakuwa jeuri, lakini kumbe kazi unaitaka. Unaleta jeuri katika kazi wakati huna kazi nyingine ya kuweza kukusaidia. Mama yako ni mgonjwa, pole sana kwa hilo na nasikitika, lakini utovu wa nidhamu na mamako kuwa mgonjwa, hivyo vitu haviingiliani. Umenisikia vizuri wewe Neta? Nilikupokea, nikakufundisha kazi mwenyewe, nikakupatia kitengo mwenyewe katika kampuni yangu. Unataka kunipanda kichwani? Yaani unataka kuleta vitu vya ajabu ajabu katika ofisi yangu? Badala watu wafanye kazi, wewe unaleta kigenge cha majungu. Nimekosa bosi, nimekosa bosi, nimekosa bosi wangu. Nisamehe bosi wangu, nisamehe. Hata katika Biblia imeandika samehe mara 7 70 bosi. Nimekosa bosi, niko tayari, nipe adhabu nyingine. Adhabu ya kuninyima kazi ni adhabu kubwa bosi, ni kubwa bosi. Nakuomba bosi wangu, nakuomba uangalie katika moyo wako uweze kunirejesha kazini. Mzee Frenki, sio kwamba nataka kuingilia mambo yako na familia. Naelewa wewe una familia yako na mimi nina maisha yangu, lakini ni vizuri nikajua ni nini kinachoendelea katika maisha yako. Hichi ninachokisikia kwamba umemfukuza mke wako na mtoto ni sahihi kweli? Mzee Frenki, umeshakuwa mtu mzima. Eti Baba Cindy, wewe ni mtu mzima sasa hivi, inabidi mkae kwa amani, mfurahie maisha, kile ambacho mmekitafuta.
Margaret, natamani kama ingeweza kuwa hivyo, lakini usifikiri kwamba akili ulizokuwa nazo wewe si anazo akili kama za kwako. Sia ni mwanamke mjeuri sana, yaani hata nikiongea sauti yangu anaona kama vile ni mtu ambaye asiyekuwa na maana anaongea, wakati mimi ni mume wake, namtafutia kula yake, namtafutia kuvaa yake, namtafutia pesa ili apendeze, awe na amani, lakini bado ananiona mimi kama mjinga, na ndio maana nimefanya nilichokifanya, na wala hata sijutii,
Ni sawa, mimi nakubaliana na wewe kuhusiana na mke wako, sitaki kuingilia hayo, lakini hapo kwa Rian imenipa wasiwasi kidogo. Yule binti kwa sasa tunavyomjua ni kama mtu aliyechanganyikiwa, anatumia vileo vikali kupita maelezo. Sasa huko ambapo mmemfukuzia, amuoni kama mnaenda kumpoteza? Akienda akaenda kufanya mambo mengine ya ajabu zaidi. Kwa nini usingekaa naye nyumbani ukamkanya akakanyika, yani ukamfunza adabu, hata kumpiga, ili mradi tu aweze kurekebika?
wala hata isikuumize kichwa, kwa sababu hilo sikulifanya mimi, alilifanya Robert, lakini nilikuja kukubaliana naye. Rian sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, na Rian ni matokeo ya namna ambavyo mamake alikuwa anamkuza, anamlea. Unajua, ukimwambia Sia kwamba huyu mtoto anaenda hivi, Sia alikuwa wa kwanza kuweza kukukania, anakataa na kuweza kuona kama wewe unamnyanyasa ama unamuonea ule mtoto kwa sababu sio mtoto wake. Mtoto anafikia hatua ya kuweza kunitusi mimi ambaye nampa kula, nimembeba tokea akiwa mdogo. Ah, come on. Alifika mbali. Chai ulionitengenezea jana Casablanca ilikuwa ni nzuri. Kiukweli sijui ni viungo gani ulitumia, lakini kwa kweli vilikuwa na ladha, vilikuwa na harufu nzuri ya kunivutia niendelee kunywa chai zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tena uweze kunitengenezea ile chai, nilipenda sana. Unaweza ukaniambia pia ni viungo gani ambavyo unatumia ili ninapokuwa nyumbani huko niwe napika chai ya namna ile. Ile ilikuwa ni chai, tena chai kweli kweli. Na ndio maana nahisi wateja wakija hapa huwa wanavutiwa na chai hiyo.
Bosi wangu, chai hiyo unafikiri basi hata niliweka viungo vingi? Ni viungo tu vichache, sema vinanukia vizuri na pia vinaleta ladha nzuri. Niliweka mdalasini, niliweka iliki na pia niliweka mchaichai, niliweka na kiungo karafuu. Hivyo ndo vitu ambavyo niliweka katika chai.
Kiukweli ilikuwa ni nzuri. Nafurahi kama ulifurahia. Mimi bosi wangu anapofurahia kitu, kwa kweli nafurahi zaidi kwa sababu najiona kama nimefanya kazi nzuri.
Unafikiri basi naweza kuvikumbuka hivyo viungo? Unaweza kuniandikia mahali na nitakapopita sokoni basi nitanunua viungo hivyo ili niweze kutengeneza chai nzuri kama unayonitengenezea hapo ofisini.
Kumbe bado hujaoa bosi? Mimi nilidhani tayari umekwishaoa. Na nikajua hizo shughuli zote ni za mama. Kumbe huwa unaenda sokoni mwenyewe na kujipikisha mwenyewe.
Ndiyo, nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Kwa kweli bado sijafanikiwa kuoa. Mrembo ambaye nilikuwa naye aliniacha katika mazingira magumu, lakini hiyo ni story ya wakati mwingine. Sasa hivi tunaongelea viungo eh? Nyinyi wanawake, nyinyi mwanaume asipokuwa na pesa mnamwona sio kitu kabisa, na kukimbia na kukaa mbali na yeye. Iliniumiza na bado inaniumiza kwa sababu alinifanya niweze kutafuta pesa na kuhangaika zaidi.
Pole sana bosi wangu. Lakini sio wanawake tu, hata nyinyi wanaume. Bosi, mimi nikikwambia nimeachwa kwa namna gani, wewe mwenyewe utashangaa. He? Yaani mwanaume anaweza kukuacha tu hivi na kukwambia kwamba eti weusi wako umezidi. Sasa mimi nimejizaa mwenyewe bosi. Ikabidi nikae mbali kwa sababu hata siwezi kujifanya nikawa mweupe na kutumia makemiko mimi kuweza kujibadilisha rangi yangu. Na baadaye tena aje niache kwa sababu nimekuwa na rangi nyingi. Bora nibaki tu hivi. Nikaachwa na weusi wangu.
Kumbe basi sote sisi ni waanga wa kuachwa. Wewe umeachwa, mimi nimeachwa, tumeachika. Nipikie chai yangu, mimi nije nilainishe koo langu niweze kufanya mtiririko mzima hapa uweze kwenda vizuri. Alafu pia swala la wafanyakazi, tayari tunatafuta wafanyakazi wawili wa kuwaongezeni nguvu.
Asante sana bosi, ubarikiwe.
Huyu mbwa shetani kingongingo, nimemwambia mara ngapi sitaki aongee na Meku. Ina maana Meku anakaa na kucheka na huyu msichana, lakini akikaa na mimi hata meno kuyatoa nje. Anaongea tu yale masuala ya kazi. Hebu angalia namna unavyocheka, sipendezwi kabisa. Meku namna anavyonifanyia, yaani ni kama mimi sijui nimefanya kitu gani, ni makosa gani ambayo nimefanya. Ama kweli huyu Casablanca kuna kitu anakitafuta. Nitamng'oa hapa ofisini aondoke huko anakojua.